بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب السادس البدع الفصل الثالث. Chini ya الفصل الثالث tumalizia kuzungumzia manhaju ahli sunnati wal jamaa fi raddi ala ahli albid'a, mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika kuwarudi watu wa bid'a. Qala hafidhahu Allah ta'ala: manhajuhum fi dhalika mabniyun ala alkitabi was sunnah wa huwa almanhaj almuqni'u almufhim. Manhaj au mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika kuwarudi ahlul bid'a ni mfumo uliojengewa juu ya msingi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huu ni mfumo unaokinaisha kwa kila khasimu wa ahli sunna aliye na uadilifu, na ni wenye kumshinda kujibu kila anayefanya inad dhidi ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Na ajabu ya hii da'wa, kila unavyozidi kufanya inad dhidi ya ahli sunna ndio unavyozidi kuwazirika. Bimaana ukiambiwa jambo fulani umekosea kwa dalili kadha katika kitabu cha Allah na dalili kadha katika sunna ya Mtume sallam, ukashindana katika hilo, basi wazidi kuwazirika, kwa sababu rudud zinazotoka kwa ahli sunnati wal jamaa zimejengewa hoja zilizo na nguvu sana, kiasi cha kuwa hakuna yeyote anayeweza kusimama akawa khasimu, kwa sababu hoja za Qur'ani na Sunna huwezi kuzivunja. Bal naqdhifu bilhaqqi 'ala al-batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi hoja zake, huitupa ile haki katika batil, tahamaki hivi wakuta kuwa imeondoka. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Na da'wa ya haki vile itakavyopigwa vita, Allah subhanahu wa ta'ala atainusuru bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Hii da'wa Allah atainusuru ya ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu katika kuwakosoa mahasimu wa ahli sunna, da'wa hii imejengea misingi ya rudud katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mwaona yoyote anayesimama dhidi ya da'wa ya ahli sunna namna anavyoazirika. Na hii ni katika tarikh, ukianza kuanzia masahaba walivyosimama kuwarudi watu wa bid'a, na asri ya tabi'in na atba' at-tabi'in wa hakadha. Ukiangalia na kusoma katika tarikh Utaona mambo ya ajabu sana namna wanawavyuoni wa ahli sunna wanavyowanyamazisha watu wa batil. Nitakupa mfano tu namna ahli sunna wanavyowashinda kihoja watu wa bid'a kwa dalili za Qur'an na za sunna na hata kwa akili timamu. Mmoja katika salafu salih, nishawahi kuwaeleza tukio hili katika kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutoa dalili za Qur'an, kwa mfano wakallama Allahu Musa taklima wa in ahadun min almushrikina istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah, kwa Qur'an ni maneno ya Allah, na dalili kama hizi akazitoa. Mmoja katika wazushi, na takriban wazushi wote wanaofanya inad huwa hawakinai hata ukampa dalili ya Qur'an na Sunna. Kwa kutokinai kwake akamwambia yule bwana katika ulama usalaf wakati wa dawla al-Abbasiyya ilivyokuwa fitna ya khalqul Qur'an imeshamiri na watu wa bid'a ndio walikuwa wameshika hatamu za uongozi wakati huo. Akamwambia yule mwana wa chuoni, utajibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuuliza siku ya kiyama kuwa wewe umenithibitishia mimi sifa ya kuzungumza, una hoja gani katika hilo? Asema atakaponiuliza siku hiyo nitamjibu Mola wangu na kumwambia, mbona hivi sasa nakusikia wazungumza waniuliza? Si hii hoja tosha? Sababu Allah ataniuliza, wewe wasema Allah ataniuliza, maana yake nini? Kuwa Allah atazungumza na mimi, ataniambia kuwa imekuwaje ukathibitisha wewe? Nitamwambia Mola wangu, na sasa hivi siwazungumza na mimi nakusikia, ndio maana nikathibitisha kule duniani kuwa wewe wazungumza. Sababu hayo maswali unaoniuliza ni maswali mtu anayezungumza ndio anayetoa maswali kama. Kwa mimi naitakidi kuwa Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, na asiyezungumza katika wanadamu huitwa nani? Bubu. Na huu ni upungufu kwa watu, uchukuliwa ni upungufu. Vipi utamnasibishia Allah upungufu kuwa Allah hazungumzi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika kukitia aibu kiungu alichokiabudu cha ndama Banu Israili alisema nini? Alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu dhalimin. Yule bwana hana hoja yoyote aliyoisema baada ya hapo, hana hoja. Na wewe nenda kasome kitabu chaitwa Al-Haida, kizuri sana, hiwar baina mmoja katika wanawavyuoni wa salaf na Ahmad ibn Abi Duad Al-Mu'tazili kama sikukosea, hiwar mbele ya khalifa. Uangalie hoja alizozisimamisha huyu mwanawachuoni wa sunna dhidi ya watu wa bid'a katika suala hili la khalqul Qur'an, ilipokuja fitna hii kuwa Qur'an ni maneno ya Allah, ahlu sunna wasema, wale ahlul bid'a wasema kuwa Qur'an ni kiumbe, si maneno ya Allah. Hii ni baadhi ya mifano, na ukisoma vitabu vya salafu utakuta kuna hoja nyingi sana ambazo zina nguvu sana katika masuala mbalimbali. Qala haythu yuriduna shubaha almubtadi'ati wa yanqudunaha. Mfumo wa ahli sunna katika rudud hutaja zile shubha wanazozitaja watu wa bid'a, kisha wakazichangua kabisa na kuzivunja kabisa. Bimaana nyinyi mwasema kadha, jawabu lake ni kadha katika kitabu cha Allah, katika sunna ya Mtume sallam. Qala wayastadilluna bilkitabi was-sunnati ala wujubi at-tamassuki bis-sunan. Na ahli sunna watoa dalili kwa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam juu ya uwajibu wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanahi anil bid'i wal muhdathat, na kuwakataza watu kutokamana na uzushi, mambo ya uzushi katika dini wakayakataza. Waqad alafu almuallafat alkathira fi dhalika, na wameandika vitabu vingi sana katika suala hili. Mpaka leo ukienda kwenye maktaba yoyote ya mtu wa sunna utaona kuna sehemu imewekwa ar-rudud al-ilmiya. Maktaba yote ukienda utaona kumewekwa sehemu ya ar-rudud al-ilmiya. Usiende kwenye maktaba za mahizbi, hiyo utoipata, hilo utolipata, sababu wao wasema hivi vitabu vya rudud vyaleta fitna, kwa mtu asisome. Kuna siri katika vitabu vya rudud ambazo wengi katika wanaojinasibisha kuwa ni tulab alilm hawafahamu. Ikiwa wewe ni talib ilm na husomi vitabu vya rudud, yani wanawavyuoni walivyorudi watu wa bid'a, wallahi utakuwa dhaif jiddan, dhaif jiddan katika kutafuta kwako ilmu. Na ikiwa waitaka ilmu, nenda kasoma vitabu vya rudud, utajua kuwa wanawavyuoni wa sunna wana ilmu na wana hujja katika kile wanachosimamia nacho. Ama sikiliza ulama wakifanya rudud, utajua kuwa ulama wa sunna wana hujja na ilmu ya kisawasawa na siri nyingi sana za masail mengi utazipata katika rudud. Sababu ahlul bid'a watoa shubha, ahlus sunna wasimamisha dalili katika Qur'an na sunna kuzirudi zile shubha wanazitoa ahlul bid'a. La sivyo utabaki wewe, akija khariji na shubha ndogo tu, ghafla umeondolewa katika mstari wa sawasawa, wafuata khawarij. Mara tu sufi yuaja na hoja zake tata, hujui kujibu, moja kwa moja ushaingia katika mtego, ama wabaki hairan, hujui pa kuelekea. Lakini ukisoma vitabu vya rudud biidhnillahi ta'ala, ni sababu ya wewe kubakia imara katika manhaj unaoifuata hii ya haki. Kwa vitabu vya rudud vina umuhimu sana kama tutakavyotaja hapo mbele. Qala waraddu ala kutub alaqaid au waraddu fi kutub alaqaid ala ash-shi'ati wal khawarij wal jahmiyyati wal mu'tazilati wal asha'ira. Ukiangalia katika vitabu vya aqida utakuta pale ndani wamerudiwa mashia, Rafidha, Khawarij, Jahmiya, Mu'tazila, Asha'ira. Haya yote ni makundi ya watu wa bid'a, bid'a za itikadi aina mbalimbali. Ukisoma vitabu vya aqida utakuta hawa wote wamepewa nafasi yao ya rad, wakawekwa kipembeni. Fi maqalatihim almubtadi'a fi usul al-iman wal aqida, katika itikadi zao za kizushi zile katika misingi ya iman na aqida. Waalafu kutuban khassatan fi dhalika, na kuna wanaovyoni wameandika vitabu khassa, tuseme katika pote fulani, aljahmiya, kama alafa al-Imam Ahmad kitab ar-radd ala al-jahmiya, kitabu matbu' kipo ar-radd ala al-jahmiya. Al-Imam Ahmad akaandika kuwarudi jahmiya peke yake. Nitawagusia kidogo mufahamu nini hawa jahmiya nani. Jahmiya wana kila aina ya uzushi ambao uko kwa watu wengine, wao wameukusanya. Kwa mfano, Jahmiya hawaamini kuwa Allah ana majina matukufu wala sifa, na wao ndio wanaosema kuwa Allah hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, hayuko. Kwa ni kama kusema kuwa Allah hayuko. Na katika iman i'tiqadi yao ni murji'a, lakini wao ni ghulat kiasi cha kuwa wasema kuwa Iblis ni mu'min, tena kamil al-iman, imani yake imekamilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu amekiri kuwa Allah ni Mola wake mlezi. Qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Hawa Jahmiya wasema pia Firaun ni mu'min, tena kamilul iman, na kuwa mwisho wake atakwenda peponi.
Jahmia, angalieni bid'a zinavyowapeleka watu pahali pabaya kiasi gani. Mtu aweza kusema kuwa hizi itikadi pengine zilikuwa alafu zikaondoka, ziko tena. Wallahi ziko mpaka leo, ziko mpaka leo itikadi hizi. Na ikiwa watu hawakufika wengine katika ghuluu hii, lakini wako pale pale tu wazunguka hawalaiha. Kwa mfano Amr Khalid ambaye alikuwa mashuhuri karibuni, kisha ghafla akaanguka, alhamdulillah, asqatahu Allah wa adhallahu. Alisimama wazi akazungumza katika mojawapo wa mihadhara alizungumza, akasema Iblis makafarsh, kwa lahja ya Kimisri, ni Misri yule, asema Iblis ma kafarsh, alesh ale ale, sema hivi, anasema nini? Ale ala rabbi faanzirni ila yawmi yub'athun. I'tarafa anna Allah subhanahu wa ta'ala rabbah. Kwa hivyo akiri kuwa Allah ni Mola. Hii si kauli ya Jahmiya. Jahmiya wasema kuwa al-iman huwa al-ma'rifa, kumjua tu Allah wewe ushakuwa mu'min. Kwa hiyo akasema Iblis ma kafarsh, Iblis haja kufuru. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema illa iblis istakbara wa kana minal kafirin. Illa iblis katika sura al-Baqara, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah athibitisha, huyu akanusha. Sasa mfano wa raddi ni kama hii, aseme huyu mubtadi' Iblis ma kafarish, sisi tumwambia illa iblis astakbara wa kana minal kafirin. Wasemaje bwana? Ana jawabu hapo? Kimwa, usema kimya, hawezi kujibu kitu. Au wale wanaosema kuwa manasara wasiitwe manasara, waitwe nani? Masihiyin. Tumwambia Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, waqalat alyahudu wan-nasara. Wewe wasemaje? Umeita nani? Umeita manasara. Wazi wazi. Ana jawabu? Hana jawabu la kujibu. Sasa hii ndio inaowaudhi hamu bwana. Wakasema kuwa dini ya Uyahudi na Unasara na Uislamu, hizi dini zote ni za Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba yao ni Ibrahim. Ndio leo katika baadhi ya nchi mpaka nchi za Kiarabu kutaka kutengenezwa kanisa, sinagogi na msikiti, kutengezwa hizi ziwekwe pale kwa dhaghi ya baadhi ya mashekhe wa TV ni wale huita mashekhe wa TV ni sema yawekwe pamoja. Kwa nini? Kwa sababu hao wote ni watoto wa Ibrahim. Sasa ametoa shubha hapa. Ahli sunna wakija wamwambia Allah asema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Wasemaje bwana? Ukasirika wewe akishaambiwa hivyo, kwa sababu sasa hana tena jawabu, maanake hii aya iko wazi kabisa. Hakuwa Ibrahimu Myahudi wala Mnasara, alikuwa nani? Hanifan muslima. Kwa hizi dini hizi hazina uhusiano wowote na Ibrahim alayhi salatu wassalam kabisa. Dini ya Ibrahim alayhi salam na mitume wote kabla yake na baada yake ni Uislamu. Nasoma Qur'ani, hayo yote yamethibitishwa. Kwa hivyo utapata kuwa kuna wanaovyuoni wa Ahli Sunna wameandika hasa kwa ajili ya mapote fulani kuyachangua zile hoja tata walizokuja nazo. وألف غيره من الأئمة في ذلك كعثمان بن سعيد الدارمي. عثمان بن سعيد الدارمي أكمرودي بشر المريسي العنيد كمتيفو. Nyinyi mwasema sisi wakali, ati vijana wa sunna wakali kweli kweli. Nenda kasome kitabu sisi tulioandika, nenda kasome, utajua kama walikuwa wanaoviona sunna wakali. Nenda kasome yale manna. Bishr al-Marisi ana afadhali kweli kweli kuliko mji mubtadia ya leo hii mingi hapa. Jizushi lile lilitandikwa kweli kweli katika hicho kitabu, nenda kasome Rad ya Uthman bin Sa'id ad-Darimi ala Bishr al-Marisi al-Anid, kaita hivyo, nenda kaisome.
Utafurahi kama wewe wapenda kusoma rudud, huwa wasoma ukosikia roho yako baridi, oh, kumbe hoja yake hii haifai, na hii hapa kumbe ni uongo, hoja yake kumbe ni uongo, na namna anavyozichangua zile shubuhat, rahmatullahi ta'ala alayhi. وكما في كتب شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم، na kama katika vitabu vingi vya Sheikh al-Islam ni rudud vingi sana, na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kadhalika, والشيخ محمد بن عبد الوهاب وغيرهم، الإمام المجدد رحمة الله عليه na wengineo katika ulama, من الرد على تلك الفرق وعلى القبورية والصوفية، kurudi mapote kama haya na mapote ya waabudu wa makaburi na masufi. Kwa masufi sahihi kampeni yao kubwa ni kulingania watu kuomba maiti na kuomba wafu, na hawa pia wakatengenezewa pia rududu zao zikawekwa wazi kuwa hawana hoja. Na wewe kama wataka kuona mfano, soma kitabu Kashfu Shubuhat lilimam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, au kinachofanana na hiki kitabu cha al-Imam al-Amir as-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi, ambacho kimefanana na Kashfu Shubuhat katika kuchangua zile shubha ambazo wameziweka hawa ubad al-qubur, waabudu wa makaburi, akakiita Tathiru al-i'tiqad an adran ash-shirki wal-ilhad, jina kama hilo, Tathir al-i'tiqad cha al-Imam as-San'ani rahmatullah alayhi. Hivi vitabu someni, mtakuta kuwa haya maneno tunazungumza si yetu sisi, ni wanaovioni ndio wazungumza. Sisi ni mabalozi tu, wabebaji na kufanya tarjama na kuwafikishia watu, watu waelewe. Hakuna mtu amesema mimi mwana wa chuoni. Kama wako katika albida wanaosema hivyo wasikilizeni wao, sema wao wanaoviona, lakini sisi tunasema ni wanafunzi, twasoma maneno ya ulama na kuyafikisha kwa umma ili wafahamu ukweli. Wa amma alkutubu alkhassa fi ar-radd ala ahli albid'a fahiya kathiratun, ama vitabu hasa vilivyoandikwa kwa ajili ya kuwarudi watu wa bid'a ni vingi sana. Minha ala sabili almithal min alkutub alqadima, katika vitabu vya kale huko mfano kitabu al-i'tisam lilimam ash-Shatibi rahmatullah alayhi, كتاب اقتضاء الصراط المستقيم للشيخ الإسلام تيمية، فقد استغرق الرد على المبتدعة جزءا كبيرا منه. Soma اقتضاء الصراط المستقيم huo ni رد namna alivyowarudi watu wa bid'a. كتاب إنكار الحوادث والبدع لابن وضاح، كذلك كتاب الحوادث والبدع للطرطوشي، كتاب الباعث على إنكار البدع والحوادث لأبي شامة. ومن الكتب العصرية، نكتك vitabu vya wanavyuoni ambao wameishi katika asri hii, كتاب الإبداع في مضار الابتداع للشيخ علي محفوظ، na wamegusia bid'a nyingi sana katika sehemu ya ibada. كتاب السنن والمبتدعات المتعلقة بالأذكار والصلوات، Huyu akazungumza kuhusu yale yanayofungamana na adhkar na sala, bid'a zilizozuliwa, للشيخ محمد بن أحمد الشقيري الحوامدي. رسالة التحذير من البدع للشيخ عبد العزيز بن باز. الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه pia ana risala kuhusu bid'a, ina fawaid nyingi. Ukija kwa Sheikh Rabi' takriban vitabu vyote alivyoviandika ni katika kuwarudi watu wa bid'a, na katika ulama muasirin ambao talib ilm atakana awe na ihtimam katika kusoma vile vitabu apate ufahamu mzuri sana wa kufahamu shubuhat za ahlul bid'a na kuwarudi kutub Sheikh Rabi'. Ukiweza talib ilm, hata ikiwezekana sasa hivi imetoka ile majmua ya Sheikh Rabi' mujallad 14 kama sikukosea, anza mwanzo mpaka mwisho soma vitabu vya Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullahi ta'ala alayhi. Usiwache, ukipata soma, utapata faida kubwa sana katika mambo kama haya. Wala yazalu ulamau almuslimina walhamdulillah yunkiruna albid'a.
Wameendelea ulama wa Waislamu hawakuacha kuwarudi watu wa bid'a na kukataza bid'a. Wayarudduna ala almubtadi'a, na kuwarudi watu wa bid'a. Ni kwetu tu huku vile tuko nyuma sisi kielimu, basi watu huona ajabu mtu akizungumza bid'a mpaka kukanyoshwa vidole, ona msikiti fulani ule, watu uraruliwa tu, wala bakishi watu. Hebu ngoja nikuambie kitu kimoja. Hebu tajeni listi ya wale ambao wamerudiwa na ahli sunna. Kwa mfano hapa mtuambie mwangapi? Hawafiki hata watu 20. Wakati ulamaul hadith waandika kuhusu wale waliojeruhiwa ndani ya kitabu kimoja watajwa kama watu 5,000 hivi. Na hakusimama hata mtu mmoja wakati ule akasema kuwa hakubakishwa mtu bwana, watu 5,000 wametajwa mle ndani. Ungesema hivyo wakati ule, jawabu lako lingelikuwa kama lile al-Imam Ahmad alilomjibu yule bwana aliyemwambia al-Imam Ahmad kuwa wewe wasengenya, akamwambia uskut ya ahmaq, uskut ya ahmaq. Sijui ahmaq ni Kiswahili mnaita vipi, maana naogopa niambiwe natukana. Lakini ahmaq ni jitu, sijui Watanzania wasema kama zezeta hivi, nafikiri jina hilo watumie, jitu jinga jinga hivi, nyamaza we huelewi chochote. Hii ni dini. Watu wasipoambiwa kuwa huyu hafai kusikilizwa wataenda kupotezwa. Mtu mzushi adanganya watu, awaelekeze katika kuabudu makaburi, katika kutukuza watu kupita mipaka, kisha watu wanyamaze, wasiowaambie watu kwa hili nkosa. Aambiwa anayefanya hivi aleta fitna. Lakini hili halikusemwa wakati wa salafu salih na watu wanaojinasibisha na sunna. ويردون على المبتدع من خلال الصحف والمجلات والإذاعات وخطب الجمع والندوات والمحاضرات. علماء والسنة kupitia magazeti, kupitia majallat zile zinazoandikwa, kupitia maredio, kupitia khutba za Ijumaa, kupitia nadwa, makongamano yale, kupitia mihadhara wanaoifanya, utakuta kuwa kukatazwa bid'a na kuonywa na kutahadharishwa watu kutokana na bid'a na watu wa bid'a. Mimma lahu kabiru al-athari fi taw'iyati al-muslimin, mambo ambayo yana athari kubwa katika kuwaamsha na kuwajuza Waislamu mambo kama haya. Walqadha'i ala al-bid'a, na kuzikandamiza na kuziua bid'a. Wa qam'i al-mubtadi'in, na kuwakandamiza na kuwapiga nyundo watu wa bid'a, wakawa ni watu ambao watu hawana habari nao wala hawataki, kwa sababu bid'a hatari yake ni kubwa sana. Wengi katika watu wafahamu. Yatosheleza anayezua bid'a katika dini ni kama ameisingizia sheria ya Allah kuwa haijafanya nini, haijakamilika. Hili kosa moja tulatosheleza kuonyesha kuwa bid'a ni kitu kibaya sana, kwa sababu wasingizia kuwa Allah hakuikamilisha hii dini na Mtume salama hakufikisha ujumbe kamili. Na ndio haya aliyozungumza Imam Malik, si mimi wala si wewe. Sikiliza Imam Malik asema, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana, yoyote mwenye kuzua katika Uislamu uzushi auona ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Kwa nini? Asema dhalika lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawma'idhin dinan falan yakuna al-yawma dina. Asema kile ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka haiwezekani leo kuwa dini bwana, haiwezekani. Sasa sisi ambao mwatusingizia na kuturushia vidole kuwa hawa hawaachi mtu, ni kwa sababu tuona nyinyi mwamsingizia mtume wetu kafanya khiana, ndio hatuwezi kukubali hilo. Nyinyi mwamsingizia mtume salam kuwa mfanya khiana, sisi tunasema la, bali mtume salam amefikisha mpaka akauliza masahaba hal ballaght, wakakubali kuwa amefikisha ujumbe. Qala allahumma fashhad, shuhudia ewe Mola wangu, wamekubali kuwa mimi nimewafikishia hawa, sijaficha chochote, hajaficha chochote, kila kitu ametuwekea wazi. Sasa mkija nyinyi mkituambia kuwa mtume wetu kafanya khiana, hilo hatuwezi kulikubali.
Babako mzazi aweza kuwa yofanya khiana, na akiambiwa babako wewe wafanya khiana huwezi kukubali tena, wafura kwelikweli, wakasiri katika mambo ya kidunia tu. Itakuja mbora wa viumbe mumsingizie khiana kisha mnyamaziwe, haliwezekani. Itakuwa wale wanaonyamaza na wajua ndio wanaofanya nini? Khiana, kwa sababu wana masuhulia kuwabainishia watu. Alfaslu rabi' fi bayani namadhij min albid'a almuasira, katika kubainisha mifano ya bid'a za kisasa. Na hii ndiyo fasl ya mwisho katika hiki kitabu. Tutakapomaliza insha Allah taala itakuwa tumemaliza kusoma hiki kitabu, na insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja biidhnillah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.